Kwanza hongera kwa matokeo haya, sababu mpira wa matokeo matatu mmepata sare. Inaonekana mnyonge, ukutarajia kile ambacho umekiona,
Sijatarajia kiukweli kwa sababu nilijua kabisa leo nakuja kuchukua point 3 hapa, unaona. Lakini ndo mpira. Ndo mpira.
lakini
Nasema ndo mpira kwa sababu nini? Kweli tulitegemea kuja kuchukua point 3, lakini jamaa wame fight na wao. Unaona bwana, umetuziba njia, lakini fresh, hatuna shida. Mechi bado. Yaani ubingwa bado, lakini mwaka huu ligi ngumu kiukweli.
kwenye dakika 90 mlikuwa mnakwama wapi kuchukua alama 3 leo?
Dakika 90 kwa matatu tulipata nafasi kama mbili, moja ya Nzinze, moja ya Chama mwishoni, lakini wenyewe wameshindwa kuzitumia, unaona bwana. Kwa hiyo kuna siku mtu unaamka vizuri, kuna siku saa nyingine unakuwa upo mchezoni. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa kifupi, ubingwa mwaka huu kiukweli tukaze, yani tusipokaza ubingwa kweli mwaka huu tutaweza tukautema.
Kwa kuondoka kwa kocha nadhani kumewaathiri.
Hii nayo kubadilisha badilisha makocha kiukweli nayo pia inatuasili kwa sababu hata kocha leo kwa mfano tunaona formula aliyoingia nayo leo kiukweli yani unaona mimi nilitegemea labda pale Azizi ataanza, lakini amekuja na Chama. Kweli Chama amecheza vizuri lakini ameshindwa naye pia kutuendo. Kwa hiyo mimi naweza kusema kiukweli tupambane, lakini kwa mwaka huu ligi ngumu kama mkubwa kweli.
Kwa hiyo unaona mtani anaweza akachukua mtani,
Hakuchukua mtani anaweza akachukua kama anajipanga vizuri kwa sababu naona na wao kweli timu yao ina morali. Si unanielewa? Sababu wana morali, wanacheza vizuri, unaona bwana. Kwa hiyo mimi nadhani kwa matokeo ya leo haya sisi tulosuluhu. Mimi na imani kesho na wao yatapa changamoto ya kuperform ili wachukue point 3.
mnapishana tu pale kwenye.
Tunapishana tumekuja nadhani sasa hivi sisi tunaongoza hapa. Tunaongoza kwa gap la point 2, si ndio?
46 kwa 44.
46 44. Kwa maana kesho kama anacheza na yeye tunarudi si chini, anarudi mtani juu.
Ila mmezidi mchezo mmoja.
Kwa hiyo kawaida. Lakini ligi ngumu mwaka huu.
Watani wanawatania wanasema unaongoza kwenye msimamo kama status ya Wasafi na kama saa 24 inabadilika.
Kawaida kiukweli. Ndio maana nikakwambia mwaka huu ligi ngumu. Yaani mimi kiukweli tangu kufuatilia mambo ya ligi haya, kuangalia ligi, mwaka huu ligi kweli ngumu, sio siri. Sababu kwa mfano kama mwaka jana umeona tulikuwa na gap la point 5. Point 5 zile sisi ingekuwa kama mwaka jana umeona timu ipo kwenye standard, point 5 zile zile zimetupeleka mpaka kwenye ubingwa. Lakini mwaka huu tulikuwa na point 5 tumezitema faster. Unaona? Sasa hivi na wao walikuwa na point 1 tu, wameng'ang'ana. Tumekuja na sisi tumechukua point 1, tumekaa sisi juu. Wameshuka nao na sisi tumepanda. Leo na sisi tumeshuka. Na imani kesho kama watafanya vizuri watapanda. Wakizingua nao kesho sisi tunabaki juu pale kama kawaida.
Kwa ambavyo umeiona Tanzania Prisons ya msimu huu na Simba msimu huu, unaona kuna nafasi Simba kesho kudrop point au
Kwa ukweli kwa Prison nilivyoona changamoto kwa ukweli kwa Prison kumzuia mnyama kweli kesho sijui mpira, lakini kwa changamoto ya Prison mimi naona mnyama anaenda kuchukua point 3 kesho. Kweli.